Moja. Karibu sana Ramadhan.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Leo siondoki bana, nipo.
Yeah.
Leo nipo.
Ishaisha ile ya jana, amepoa.
Niko sawa. Niko sawa.
Vipi, mmefanikisha au bado?
Hapa waongo bana.
Hamna kitu kinachoendelea?
Waongo wewe.
Okay.
Kwa hiyo leo yuko na amani tu.
Nimeona Fei anacheza kule kule kwao. Yaani
Sasa hata kama ni mpango ulitaka wamkatishe tu ghafla, si anaweza kaendelea kucheza, lakini mipango inaendelea na kutia moyo.
Yani uzuri tulikubaliana kwamba yule ni mchezaji wa Kitanzania, kwa hiyo anapoendelea kuzungumza ndio thamani yake inapanda. Kwa
Umeona eh?
Hela iko benki.
hiyo ni heri pia kwake.
Karibu sana Ramadhan.
Hela iko benki bana.
Asante sana. Mimi sina mambo mengi sana leo, ni ligi kuu tu ambayo tuna taraji kuanza kuishuhudia hii leo, na tumesubiri kwa muda fulani hapa katikati, japo msimu huu imewahi kidogo, lakini jambo jema, tumekaa muda mrefu bila kushuhudia michezo ya ligi kuu. Kwa hiyo leo inakwenda kuanza rasmi. Michezo mitatu utakwenda kushuhudia. Mchezo wa mapema kabisa utakuwa ni majira ya saa 8 kamili, utakuwa ukianza pale CCM Kirumba Mwanza. Timu za majiji hizi zinakutana leo, Pamba Jiji dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo tunakwenda kushuhudia mchezo ambao TAMISEMI bila shaka watakuwa wengi kule. TAMISEMI watakuwa wengi sana pale
Maana si zote timu za majiji
za majiji hizi.
Na leo wana kazi sana kwa sababu kwani sio ya CCM Kirumba peke yake.
wakusanya ushuru hapo.
Yeah, of course.
Hawa watu wa kukusanya ushuru wapo sana leo.
Leo wapo sana. So pia Mbeya pale, Mbeya City nao wana mchezo leo
Yeah.
Kwa ina maana ni tuna mchezo kati ya Mbeya City na Geita Gold.
na Geita Gold. Matajiri hawa.
Hao matajiri wa madini
Ambao kuna mkono pia wa manispaa pale.
wa manispaa kama kawaida.
Manispaa.
Yeah.
Kodi ndani kuna ushuru.
Ndio
Alafu tuna Pamba Jiji.
Na Dodoma Jiji.
Na Dodoma Jiji.
Basi kweli.
Kwa hiyo bwana, leo utakwenda kushuhudia mchezo huo wa kwanza saa 8 Pamba dhidi ya Dodoma. Wakati mchezo mwingine wa pili utakuwa saa 10 na dakika 15 utakuwa ukianza pale CCM Sokoine Mbeya, ambapo Mbeya City wanawakaribisha Geita Gold. Lakini kuna mchezo wa tatu ambao huu sasa utapigwa kule Mtipa, Mwigulu Complex pale Airtel Stadium. Kwa hiyo ndugu zangu, tuliambiwa ile yote inaitwa Mwigulu Complex. Ulipo uwanja ule wa Airtel pale, ile yote inaitwa Mwigulu Complex.
Mwigulu Complex.
Ila uwanja ndio Airtel kutokana na masuala ya kibiashara. Kwa hiyo Singida Black Stars wao watawakaribisha Fountain Gate kutokea pale Arusha.
Okay.
Mchezo unaanza.
Hawa nao si ndugu hao.
Hawa nao hao bana ni
Wamerukaruka.
Hawa ni Singida A na B.
karuka.
Hao wameachiana ziwa.
Kwa hiyo mchezo wao utaanza saa 1 kamili usiku, na hii ni historia.
Pana umeme?
Yes, zimefungwa taa.
Pata pale?
Kwa hiyo alisema Masanza kwamba ni historia, kwa mara ya kwanza mchezo unapigwa usiku mkoa wa Singida.
Oh.
Ramadhani, tumeongea vitu viwili tofauti hapa. Nauliza tena, pana umeme?
Aha, okay, kwa maana ya uhakika sasa wa hiyo.
Taa, hata mimi naweza kufunga pale nyumbani.
Yeah, of course, ila
Unajua
Umeme.
mpaka ni kwamba uhakika ya.
anachouliza Njibala Ramadhan, na tena tupo kwenye kipindi ambacho kuna
Tuna ratiba ya kukatiwa
Kwenye sasa yawezekana, unajua kwenye hivi viwanja mara nyingi wanashauriwa wawe na yale
ma standby generator.
majenereta. Okay.
majenereta yale ambayo yanakuwa na uhakika. Na mara nyingi mpira ukianza bila shaka wanaweza kuwa wanatumia yale kuliko ni
We Njibala una wasiwasi na Mwigulu Complex.
umeme. Mwigulu Complex.
Labda kwa sababu hiyo ya Mwigulu Complex.
Wala sawa, hiyo ni michezo ya leo, lakini pia kesho tutakwenda kushuhudia Polisi Tanzania dhidi ya Azam. Hiyo ni tarehe 15 pale Sheikh Amri Abeid Arusha. Wakati pale Tanga Mkwakwani, Coastal Union dhidi ya Mashujaa. Kule Lindi Majaliwa Stadium Ruangwa pale Namungo dhidi ya Young Africans. Hiyo ni siku ya kesho. Lakini tarehe 16 kuna michezo miwili pia, Kagera Sugar Kaitaba Bukoba pale mkoani Kagera watakaribisha Simba Sports Club, na JKT Tanzania wao watakuwa nyumbani Meja Jenerali Isamuhyo kuwakaribisha TRA United. Hiyo ni michezo ya kwanza ya ligi kuu soka Tanzania bara, ndugu zangu, ambayo tutakwenda kuishuhudia leo. Nisiwalie muda kubwa, tunasubiri saa 11 jioni leo.
Yeah.
Mwisho wameambia Man City bila kutoa paundi milioni 120 hawampati Enzo Fernandez.
Ndio.
Na biashara itakuwa imeisha.
Wewe.
Dirisha halijafungwa, lakini wakishindwa leo basi biashara.
Bwana. Yeah. Tutakuwa ndo basi tena.
Chelsea hawana shida.
Yeah, hawajawahi kuwa na shida.
Anasema hawataki si kupunguziana, si ni
Kwa ina maana Chelsea ya kule ndio Azam huko.
Wewe mimi naondoka jamaa. Baadaye.
Bwana, asante bwana. Shukrani sana kwa kuja. Saa 11 jioni mpaka saa 1 ni T Sports, utakuja kusikia taarifa za kimichezo huko.
Short and clear.
Baki na sisi.
Hii ni 92.1.